Report card yako pamoja na mitihani, na baada ya hapo utanifuata baadaye ofisini nipige muhuri. Usiende na report card kama haina muhuri. Tutaanza na Salim Ndalo ambaye kwamba amekuwa namba ya 4 out of 12. Kwa hiyo max amepata 188, 588. Salim Ndalo. Tutaenda mwingine Hilal Abdallah, faslu awal amepata nafasi ya pili, namba 2, max 641. Masomo yako masaba faslu awal ikiwemo sira, fiqhi, akhlaq, tauhid, lugha, Quran, hisab na khati. Masomo yako masaba. Kwa hiyo anayefuata ni Rajab Wegulo. Rajab Wegulo yupo namba 11 out of 12 yupo. Haya, mwingine ni Kulthum Ahmed. Kulthum Ahmed namba 7, max amepata 544. Kulthum Ahmed Shumi. Kulthum Ahmed hayupo. Haya, anayefuata ni Abdurrahim Kasim. Abdurrahim Kasim namba 12, fanya bidii, max 445. Anayefuata ni Mwantum Hussein. Mwantum Hussein namba 9, maxi 490. Kulthum 490, 490. Tanzania kizungu ikinikwepa nirekebishe. Anayefuata ni Ishan Muyala nambari 5, maxi 585, 585. Anayefuata ni Rahma Fina. Rahma Fina position nafasi nambari 6, max 556. Anayefuata ni Sahil Musa nafasi namba 3, maxi 633. Anayefuata ni Muhammad Musa. Muhammad Musa nafasi ya 8 out of 12, maxi 515, 515. Anayefuata ni Omar Musa. Omar Musa nambari 10 out of 12, maxi 485. Anayefuata ni Ishan Rashid, nambari 1 nafasi ya kwanza, maxi 649, 649. Hao wengine Rajabu Wegula shafika hajafika eh? Haya, tutagawa zingine ya Raudha. Raudha tunaanza na Omar Abud. Omar Abud namba 5 out of 17, maxi 360. Fanya bidii. Anayefuata ni Abdallah Hussein Raudha, maxi namba 6. Namba 6 maxi 352 out of 17, namba 6 out of 17. Fanya bidii. Anayefuata ni Fauzia Raudha, hao ni wageni walikuja mwisho mwishoni wa madrasa ukifanya mtihani. Nambari 16 maxi 169. Anayefuata hao pia ni miongoni mwa wageni hao walifika mwisho mwisho tukifanya mtihani. Rukaiya Musa, mdogo kabisa, amefika au kuna mzazi wake amemfuatia? Rukaiya Musa. Rukaiya mzazi wake amemfuatia mtihani? Hajafika. Anayefuatia Nusrat Muhsin nambari 13 out of 17. Hao ni wageni wamefika hata hawajasoma chochote kabisa, lakini wakasema watafanya mtihani na mashallah amepata max 400, 204, 204. Anayefuata ni Latifa Bahati, mchelewaji kabisa wa madrasa huyo. Latifa Bahati huyu ni boss, anaingia saa 3 saa 4, time ya break ndio anaingia madrasa. Yeye ndio ustadhi yani, hapa akiingia ndio msomesha wa kwanza yeye. Hayupo, nafikiri ameenda Matanga. Huyu anaitwa Ahlam, mdogo kabisa huyu, amepata maxi 14 out of 17. Hao ni wageni ya mwisho mwisho. Ahlam, kama mzazi wake amekuwa amefika, achukue mtihani wake.
Kama mzazi wake amefika achukue ripoti kadi yake, japokuwa walikuwa hataki afanye mtihani. Lakini cha ajabu amekuwa nambari 14 out of 17. Ameshinda watu wangapi hapo? 15, 16, 10, watu watatu, watu wanne. Watu watatu. Mtoto kwa vizuri, ni wewe tu na wasiwasi. Anayefuata ni mwenzake, wakija madrasa pamoja hawa. Hakim, ameandika Hakim Barasa kwa sababu ya ID baba yake. Hakim Barasa amekuwa namba 17 out of 7, na uko namba 7. Mitihani bora za kimbia kwa jina lako wewe Hakim wewe. Umesoma ya dua nini? Haya, amekuwa namba 17 out of 17. Namba 7. Namba 7 out of 17. Kizungu naye mtihani. Haya, hii hapo. Ameshinda watu 10. Anayefuata huyo ni Tasnim Mohsin. Wageni wageni hawa walikuja mwisho mwishoni hapa, lakini mashallah alijiamini akafanya mitihani. Position namba 15, ameshinda out of 17. Kizungu mtatuelewa tu. Anayefuata huyo ni Ihsanur Abdallah. Sasa ni Abdallah kweli? Kwa sababu najua Abdallah ni wa kadhaa, kisa ningeambia andika Abdallah. Haya, bismillah. Raudha namba 10 out of 17. Mashallah. Anayefuata huyu sijui wapo hawa, Rashmi Abedi yupo? Kumbe upo, kwa sija kuona. Huyu namba 17, japokuwa ndio hivyo hivyo, out of 17 ndio hiyo hiyo. Ameshinda hewa tu. Haya, anayefuata ni Zuhura Abedi. Zuhura Abedi nambari 12 out of 17. Mashallah, jitahidi bwana. Anayefuata ni Shamila Abdul. Huyo ana bidii sana, mashallah. Namba 4 out of 17. Ningalikuwa na zawadi ningempea, sema uwezo ndo hamna. Haya, huyu ukimwangalia utaona kama huyu hapa mtihani wake, ukiangalia madrasa ni kama kidogo ni msumbufu msumbufu, mtundu kabisa, asikii. Asikii kabisa huyu. Lakini ukimwangalia ukajua sie, kumbe ndiye, mashallah. Yuko vizuri. Mimi mpaka sasa namtaka wewe chizi wewe. Wewe unamtania sana. Anaitwa Mheshimiwa Sheikh Haji Omari. Bwana Kishki. Na kuona jile mbako kubwa hilo. Msumbufu kama nini wewe? Kina namba 8 out of 17. Mashallah. Hidaya Musa namba 3 out of 17. Mashallah. Fanya bidii. Sawa? Haya, huyu naye ndo hayuko. Mzazi hayuko, mwenyewe hayuko. Fadhil Faraji nambari 1. Mzazi hayuko, yeye mwenyewe hayuko. Inna lillahi, msiba mkubwa. Haya, huyo mtihani kwamba wake sijaandika matokeo, tena kuandika matokeo atafuata baadaye. Huu ni Imran. Imran nafikiri alikuwa namba ya pili. Yake kidogo katika harakati ya kuandika andika ripoti kan nilikuwa busy kidogo, yake atafuata baadaye. Imran Abdallah, nafikiri ni Imran Abdallah huyo atafuata yake baadaye ofisini baada ya kuandika matokeo yake. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefika tamati ya matokeo ya wanafunzi. Yake ndio sijaijaza bado, lakini nitajaza ofisini inshallah. Na wale wote ambao kwamba wamepata ripoti kadi zao, tutawaomba inshallah utafika ofisini ili tuipige muhuri, uone ikiwa na muhuri, isiondoke hivyo hivyo inshallah. Na mpaka hapo Mungu akutujalia inshallah. Tumefika tamati ya kugawa hizo report card, lakini na ujumbe mfupi tu kabla ya yote kuzungumza. Assalamu alaykum wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa wale wasionifahamu, ninaitwa Muzammil Omar Al-Faruq. Japo sipendi kujiita ustadhi wala shekhe, na wengine unifahamu kama Sheikh Zamil. Sipendi kujiita ustadhi wala shekhe, lakini wengi hujipa hivyo vyeo. Sijafika level ya ustadhi, mimi miongoni mwa wanafunzi, nasaidia wanafunzi wenzangu. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tufike level ya ustadhi na level ya mashekhe. Hatujafika level hiyo bado, sisi ni wanafunzi, tunawasaidia wanafunzi wenzetu. Kwa hiyo ileweke hivyo, ndio sema ustadhi Muzammil ile, sisi ni wanafunzi tunawasaidia wanafunzi wenzetu wafike level ya maustadhi, na sisi pia tufike level ya maustadhi na mashekhe. Lakini changamoto ziko nyingi sana wazazi. Mnapoona hii hafla imekuwa kwa muda mfupi sana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man tawakkala Allah fa huwa hasbuh. Nimetawakkala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nimekuwa wazazi wengine kuwasumbua kwa message, nikawaambia wazazi, jamani, hii hafla ni ya watoto wenu, kwa hiyo tusapotieni katika hii hafla. Hafla kama unavyoona gharama ziko, kuna tenti kama hivi. Zamyl TV mnavyofahamu, sio Zamyl TV hii wala sio Hasbunallah hii. Hii ni tenti ya watu, nafaa ilipiwe. Kuna viti mmevikalia hivyo, ni viti vya watu, vinafaa vilipiwe. Kuna masala mengine ya tabaruku pia lazima pia ni masala ya hela. Tusiseme kwamba dini ya Uislamu wewe ni ustadhi, afu kazi ya Mungu, Mungu bwana atakupa. Hakuna ustadhi wala shekhe wala swahaba aliyeshushiwa unga wa ngano au mafuta na Jibril akamwambia mpelekee Sheikh Khatibu pale jamii pale afanya kazi yangu, Mwenyezi Mungu mpelekee. Isipokuwa hii dini tena fi amwalikum wa anfusikum. Masahaba walitoa viwiliwili wao, walitoa mali zao, walitoa kila kitu kwa sababu dini hii ya Uislamu ifike wapi? Ifike mbele. Hello, tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu. Lakini upande wa madrasa kumekuwa kidogo wazazi wako nyuma sana. Na ukiangalia alhamdulillah, mimi baada ya kutoka jamia nikasema nifungue madrasa. Nikafungua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nikaipa jina la Hasbunallah. Na hii jina ukifikiria liko tofauti. Wengine wanasema Hasbunallah tena vipi? Jina tofauti. Kwa maana Hasbunallah nilifungua yani kutojua kama itaendelea. Nikamwambia Mwenyezi Mungu Hasbunallah, nafungua kwa jina lako. Na hiyo jina ikabaki kwa Hasbunallah hivyo hivyo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, sasa hivi miaka miwili sasa hivi naelekea. Nimepambana hivyo hivyo na wanafunzi, mara wasije, mara waje wawili, nafunza hivyo hivyo, waje mmoja, nafunza hivyo hivyo, kwa sababu ndio urithi wa baba yangu Sheikh Omar Al-Faruq alioniachia, nilee watoto kwa msingi ya dini. Japo sikupata nafasi ya kuwa kun fayakun, lakini lengo la mzee ni kuendesha dini, nikafungua madrasa Hasbunallah. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi nikichanganya Hasbunallah mbili hii na Hasbunallah ya Khungungu, nasomesha mara mbili. Nasomesha kule afu naja kusomesha huku. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniwezesha, wamesoma na wakafanya mitihani na wazazi wao madrasa ya Khungungu nafikiri amefika hapa. Niko tayari hata mni challenge hawa wanafunzi mwachukue kwa muda niliokaa nao hapo, maulizo wamesoma kitu gani. Na alhamdulillah sasa hivi wako vizuri. Niliwakuta katika hali kidogo, japokuwa mimi mwanafunzi pia, lakini kwa boost wanafunzi wenzangu wakasogea mbele. Na madrasa hii ukiangalia ina wanafunzi 29 sasa hivi. Tuseme 30, mmoja hayupo. Ilianza na wanafunzi watano kama sijakosea. Salim Ndalo, Rajab, kina Hashim ambaye mpata Matanga. Wanafunzi kama watano nilianza nao hapo. Lakini sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifungulia na wanafunzi karibu 30. Na hii ndio hafla ya kwanza. Na hii ndio madrasa tunatumia sisi. Japokuwa pia hii nyumba nilipewa, lakini inahitaji ukarabati kidogo. Kuna muda fulani niliwaambia wazazi, naomba support yenu nifanye madrasa hapa nje. Niweke shed, nikanunua miti, nikaweka miti. Mwisho wa siku wale wajanja wa mjini wakaona mmetokea kuni, wakaamua kila mmoja achukue ya kwake hapa. Nikija hivi mti mmoja hauko, mti mwingine hauko, mti zikaondoka. Ndio unakuta sasa hivi hakuna chochote hapa. Na ukiingia kwenye Zamyl TV ukiangalia picha ya Hasbunallah utaona kuna kama miti zilikuwa nimeweka miti hapa, lakini miti zimeondoka kwa sababu tumeweka miti lakini tujaweka shade. Nikiambia wazazi tusapotiane, tusapotiane, inakuwa mtihani. Na hadi sasa hivi kuna wazazi wengine hapa hata pesa ya mitihani imekuwa ni mtihani pia kutoa. Pesa ya mtihani imekuwa pia mtihani kuitoa. Kwa hiyo alhamdulillah, lakini najikaza hivyo hivyo kwa sababu naipenda dini. Na hii madrasa yangu nikasema kutakuwa na ada ndogo ambayo kwamba itawezesha kununua chaki, itawezesha kununua mikeka, itawezesha kununua hii sola pia ilikuwa ni sola, tutumia sola hapo. Basi tuweke gharama ndogo shilingi 1000 madrasa. Kila mwezi shilingi 1000. Lakini kuna baadhi ya wazazi pia nikaka yani ni opportunity kama watoto wengi pia watatu, hali ni ngumu, hawezi toa shilingi 3000 kwa mara moja. Lakini unaweza kuangalia naweza toa shilingi ngapi nikakuwezesha hii kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wazazi wengine hapa mpaka kesho, yani mpaka kesho kutwa, hiyo 1000 yenyewe imekuwa nyimbo yani. Mama vipi 1000, madrasa iko hivi bana, madrasa iko hivi, imekuwa nyimbo. Hello, tuna utulivu. Haya, hafla imefika kama hivi. Nikamwambia wanafunzi bana, inshallah mwambieni wazazi wenu tusapotiane katika jambo hili la hafla. Kuna zawadi kama hivi, kuna mambo chungu nzima hapa. Na kama sitaweza kuongelea hapa, sitaongelea sehemu yoyote, bora niwaambie ukweli. Ukweli unauma japokuwa ndio hivyo, lakini bora niwaambie ukweli. Wazazi kusema kweli mnanifelisha. Mnanifelisha sana. Hizo speaker hizo za kukodisha. Lakini hakuna hata, ni wazazi wachache sana katika wazazi 30 hao, tuseme wazazi watatu ndio wameweza kutoa support ya hafla.
Lakini siwalaumu pia, hali ni ngumu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hali zinakuwa ngumu. Lakini upande wa shuleni huko maskuli, mtoto wako akirudishwa kwa sababu sijui ya remedial, wewe utakopa, utauza dera, utauza sufuria umlipie. Lakini hapa Ustadh Muzammil hapa na afwan, samahani kutumia jina la ustadhi mnavyoniita wenyewe, Muzammil hapa akiwaitisha shilingi hiyo 50 tu mnazungushana. Mwenyezi Mungu atafanyia maisha kwa magumu kwa hali hii. Na hawa ni viongozi wa kesho. Wallahi misiba mingi, hata jana nimeona klipu moja ya ndugu yetu mmoja anaitwa Ibrahim. Kuna Muislamu mmoja alizikwa jana nafikiri. Mimi kwa bahati mbaya nilikuwa pilika pilika za hapa na pale, sikuweza kuhudhuria matanga na atanisame kutohudhuria. Lakini katika kauli yake akisema kwamba baadhi ya mashehe ya Busia kuna matanga hawahudhurii. Kuna matanga wanachagua matanga ya mtu fulani, huyu pesa pengine hivi ni hivi, wanachagua matanga ya watu. Clip niliangalia hiyo. Ni kweli, kwa sababu wallahi kwanza baadhi ya mashehe ni mwepesi wa kufika kwenye matanga ya watu. Lakini kama sisi hatutosomesha watoto wetu tukiwategemea hawa mashehe, mashehe pia watakufa. Baada ya hapo mtategemea kina nani sasa? Mashehe wataendelea kuwepo. Wakishaondoka watoto wenu hawasomi. Masaki itokea shekhe fulani yuko wapi? Shekhe fulani yuko wapi? Mbona wewe usimsomeshe mtoto wako, umuite huyo shekhe kama akiba tu? Shekhe asipofika, pengine shekhe pia ana mambo yake. Ana mambo yake kifamilia pia. Hawezi kumlimit afike kwenye matanga, kwani lazima. Ni hiari yake, ni hiari yake. Lakini ulazima ni wewe kumsomesha mtoto wako. Leo kuna baadhi ya watoto hapa ni wajibu wao kujua namna ya kuosha umaiti. Lazima mtoto afahamu jinsi ya kushona sanda. Lazima mtoto afahamu jinsi ya kumkafini maiti. Namna maana vitu vyote hivi, kwa sababu misiba hutokea kila namna. Tunazungumza sasa hivi ghafla hapa ikatokezea msiba Muislamu fulani. Isiwe ni mtu fulani atafutwa, mtu fulani anatafutwa. Huyo mtu akishaondoka mnamtafuta nani? Ni msiba mkubwa katika huu mji wa Busia. Mimi nilifungua madrasa hii baada ya kikao kimoja. Nilihudhuria kipindi cha Idi Masjid Swafa pale. Kuna ustadhi mmoja simtaji kwa jina, lakini aliongea jambo likaniuma. Nikasema kwa hiyo watu wa Busia tunadharauliwa hivi kiasi hiki kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu wa Kiswahili, watoto wetu wa Kiswahili hawezi soma Qur'ani. Nikaona hasira na nikaingia na juhudi, nikasema nifungue madrasa. Siku ikitokezea musabaka ni wa challenge na wao. Isiwe tu kwamba jina kisoma Abdi Adan sijui nani, sijui nani, isomeka sasa Omondi Wafula fulani namba 1 Qur'an. Alafu tuangalie sasa Muhammad nani yuko nyuma, alafu Omondi amesilimu ndio amekuwa namba 1. Ndio lengo langu mimi hapa, kuona waliosilimu ndio kwa kipaumbele. Kwa sababu wengi waliozaliwa katika Uislamu wachezea Uislamu, kwa sababu wanajua Uislamu, baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu, lakini huyu aliyesilimu anaona Uislamu kweli nilipata hivi, lazima ataheshimu. Kwa hiyo wazazi, tuthamini madrasa. Tusichukulie madrasa kama ni otherwise. Wallahi unaona, wacha tu aende tu kwa sababu hana kazi. Si kama madrasa ni mtoto anapewa kazi ya kuosha vyombo asubuhi aje madrasa saa 2. Lakini shuleni cha ajabu saa 12 unamsindikiza na uniform, umepiga pasi, umempikia chai, aenda shuleni mapema. Kwa hali hii hatutofika sehemu yoyote. Kwa hali hii hatutofika sehemu yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia, anapofariki mwanadamu mambo yote huondoka, vitu vyote huondoka. Ni pesa utaziacha, ni gari utawacha, kila kitu isipokuwa tu cha mambo matatu peke yake. Ya kwanza sadaqatul jaria, pengine umejenga madrasa kama hivi watoto wakasoma upata thawabu. Ama ilmu ukasomesha wanafunzi kama tunavyosomesha sisi wanafunzi wengine, ukapata ilmu ukasomeshana, utapata thawabu ukifariki. Ya mwisho waladun salih, ni mtoto mwema. Mtoto mwema. Na wallahi mtoto mwema hautampata supermarket. Mtoto mwema hautampata Naivas wala Nakumatt wala kwenye shamba. Mtoto mwema utampata madrasa. Madrasa ndiyo inamjenga mtoto kuwa na maadili na tabia njema na akhlaq. Kwa sababu mtoto madrasa hawezi mtukana mama yake, hawezi mfokea mama yake, kwa sababu madrasa anaambiwa ridwallahi fi ridwal walidain wa sakhat Allahi fi sakhat. Ataambiwa radhi ya Mwenyezi Mungu pamoja na wazazi wawili. Itakuwa ni vigumu mtoto kumtukana mzazi wake. Lakini cha ajabu watoto wetu tunawasomesha madrasa kama otherwise, na ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo wazazi, inshallah, nimezungumza sana huku mambo yakiwa sawa huko, tutapata bado kidogo, na pia naona hali ya weather pia ina change. Na kama nilivyosema, mimi ni mwanafunzi, Mwanafunzi niliyefungua madrasa hii, sio director wala sio ustadhi wala sio shekhe, ni mwanafunzi niliyefungua madrasa nikisomesha wanafunzi wenzangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie kufika level ya ustadhi na mashekhe. Na hapa nitamatie kusoma maneno yangu hayo, lakini wazazi na waliofika, hii hafla sio ya kwangu, hii hafla ni ya Waislamu na wanafunzi, lakini kuna gharama ndogo kama unavyoziona hivi, na kidogo alhamdulillah pakubwa nimepacheza, lakini pamebakia sehemu ndogo tu ambayo kwamba sasa ninaomba tucheze sote. Ninaomba wazazi tuko pamoja, wazazi tuko pamoja eh? Naomba sehemu ndogo iliyobakia tucheze sote. Hiyo spika unavyoiona hapo inadaiwa shilingi 1500. Hiyo spika unavyoiona hapo shilingi 1500. Kwa hiyo tupate mzazi ambaye kwamba aidha ni wawili, ni watatu, ni wanne watakaosema wanasimamia hiyo spika. Tuseme inshallah. Kiti alhamdulillah nimemaliza. Tenti alhamdulillah nimemaliza. Nashukuru Mungu. Hiyo na baadhi vitu vidogo vidogo kama hivyo. Hiyo inadaiwa shilingi 1500 na matumizi madogo madogo hapa na pale. Kwa hiyo inshallah angalau takriban tupate shilingi 3000. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Na kama hitopatikana basi dua. Nani wa kwanza anatoa pesa yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Shilingi 1000. Toa shilingi 1000. Nani wa kwanza anatoa shilingi 1000 yake kwa jambo hili? Kwa sababu Ustadh Muzammil huyu tunavyosema, Ustadh Muzammil, sina duka, sina biashara yoyote, sina shamba na ulima, navuna mahindi pengine nikaenda kuuza. Mimi kazi yangu isipokuwa ni dawa, ni Zamyl TV. Hiyo unavyoona Zamyl TV, japo wengine wa subscribe. Wanasikia Zamyl TV, Zamyl TV, Zamyl TV ndio mimi mwenyewe. Ndio kazi yangu pekee kuzunguka Kenya nzima hii. Neno la Mwenyezi Mungu, kufanya mihadhara. Nani inshallah wa kwanza? Au na shilingi 100, shilingi 200, naomba ulete hapa. Nani wa kwanza? Bismillah. Na kama hakuna pia mniambie hakuna. Tupate kulipa hizo spika. Kuna shilingi 200, 500, 1000, 10,000, tuweke hapo. Bismillah. Tuweze kulipa hizo spika hao mabwana. Hata ukiwauliza mabwana atakwambia wanadai kweli, sio mchezo. Hao hapo wamekaa. Wanadai kweli. Shilingi 1500. Na isitoshe hizi vitu virudi. Haya, kwanza tayari huyo. Haya, 100 hiyo ishafika. Ni 200, mashallah. Ishafika. Mwingine? Aha. Toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili yangu. Hizo spika zilipiwe. Mashallah. 300 hiyo ishatimia. Mashallah. 400 imetimia, mashallah. 400 ishatimia. Tuendelee kulipa hizo spika za watu. Huku mambo ikiwa sawa huku. 400 hiyo ishatimia. Haya. 1000 hiyo. 1000 hiyo. Bado shilingi 2000 hapo. 1100 tayari hiyo. 1200. Haya. Haya. Ngapi? 500, 1700. 500 tayari imetoka 1700. 1800, 1900. 1900. 1009. Aha. Tunaendelea ama tumekomea hapo? Mia elfu mbili eh? Mashallah. 2100, bado 900. Bado 900. Na hali ya wedha, yeye Mwenyezi Mungu tunakuomba hali ya wedha kidogo, ya Rabbi, kwa huruma yako uweze kututulizia. Ah, mashallah. 200 imetoka ahadi, imekuwa ngapi? Ilikuwa bado 900, kutoa 900 700, bado 700. Haya. Sheikh Salim. Ushaika, shika hizi hela. Shikia kwanza hizi hela. Inshallah. Kuna wengine watakutoa? Haya. Inshallah.
Kama hii hafla ilisema ni wanafunzi, kama bado unayo, unajua wengine wanaona aibu kutoa mbele ya watu eh? Lakini haya bado ngapi? Ilikuwa 700, bado 650. Inshallah mpaka hapo hii ndio hafla ilikuwa ni hafla ya wanafunzi na kumwombea mzee wetu dua, shekhe wetu Umar al-Faruq, na pia kuombea watu wote wa Busia waliokuwa na mitihani, ni kazi, ni maradhi, Mwenyezi Mungu awaponyeshe. Na pia kuna mwalimu wetu, mwalimu mwenzetu, Mwenyezi Mungu ampe shifa na ampe nguvu na amponyeshe, Ustadha Halima Maalimat ambaye kwamba tungefaa kuwa naye hapa, lakini amempigia simu, anaumwa, hayuko vizuri na amezidiwa. Tunamsomea Suratul Fatiha, inshallah imfikie na Mwenyezi Mungu amfanyie sahali maradhi na amponeshe na afungulie na walinde familia yake, kwa sababu ni miongoni mwanaharakati wa da'wa wa kike Busia nzima, mashallah. Ni mama ambaye kwamba anajitahidi akitoka saa 12 kwa sababu ya neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka kuumwa kwake ni baridi ya kurauka asubuhi kwa sababu ya wanafunzi kuwasomesha dini. Na wallahi amejijengea pepo mbele ya Allah, na Mwenyezi Mungu amlipe, na Mwenyezi Mungu amuondoshe kila dhiki, na ampe mali isiyopungua, na ampe mali ambayo kwamba isiyoisha. Ni mama ambaye kwamba amejitolea sana, na mama wengine wote tuwe mfano wake. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa nia hiyo Mwenyezi Mungu aponeshe maradhi yake Ustadha Halima Maalimat na amfanyie sahali inshallah. Naona shekhe wetu ana jambo inshallah, kilma atamalizia hapo, huku nikienda kuangalia ukarabati mwingine wa minyoo ikae sawa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi napenda kuweza kueleza shekhe akieleza kuna kilipu ameiona kwa simu na ndani yake wakilaumiwa mashekhe kwa kuwa mashekhe wao wanaenda mazishi tu kwa watu ambao kwamba wanao matajiri, watu wasiokuwa nao mashekhe hawaendi. Mimi ningependa kueleza kazi ya uongozi ni ngumu. Kazi ya uongozi ni ngumu. Na sisi mashekhe tuko tayari, na kama nimezungumza masala wakati wa Idi, tuko tayari mtu akiona huyo shekhe hatutoshei akuje achukue mamlaka yale, tumpe mamlaka, tumuunge mkono apate kuendesha. Lakini unaona mpaka tumefikishana pahala ya kuwekwa hewani kwa kuwa sisi tuwafanya ubaguzi. Ni matatizo. Wewe unaweza laumu mashekhe, lakini mashekhe wallahi wana kazi ngumu. Wewe unaishi na mtu ni jirani yako hapa siku zote, wewe hujui huyu mtu Muislamu, mwapitana tu, msikiti ndio huo hapa, mtu anaishi hapo miaka hiyo, atakifa unaambia ni Muislamu, utakubalianaje? Watu wote tunaishi misikiti ni nyingi bwana, mpaka uende umwambie shekhe wa bwana, mimi niko hapa, ni jirani wa msikitini, niko pale nikiswali hapa, niko hapa. Shekhe akujue wewe unaishi ulimwengu hujulikani hata imamu yako ni nani. Wewe unaishi hujui imamu yako ni nani, ukipatwa na jambo atajuaje? Mama, hii ndio matatizo tunapata. Wewe kila pahali ulioko kwa msikiti ulioko karibu, nenda kwa yule shekhe. Shekhe, hii ndio msikiti wa kwangu, kwa sababu wewe ukiishi jirani na msikiti, wewe ni mratibu wa msikiti yule. Nenda kwa shekhe mwambie mimi ndio niko jirani ya pale, ni Muislamu. Japo kwa siswali hapa, nina shughuli Uganda, nashinda huko kutoka huko saa 12 nikachelewa, ukajulikana. Lakini wewe upita hapa tu ukienda leo ukifa tunasikia huyu ni Muislamu. Sasa hata unashindwa. Sasa watu wana hamaki zao wafikiria labda mashehe wafanya ubaguzi. La, na hata sio kama sio. Wewe ukiwa unaingia msikitini watu wawili watatu wanne wawezi kujua, wakasema huyu bana tuko naye kwa sababu kila siku. Matatizo tulionao si kama kwa wakataza. Shekhe bana, watu tuambia huyu shekhe mtu wetu ni jirani yetu hapa tunaswali naye. Lakini wewe unaishi ulimwengu hujui Uislamu. Leo ukiwa msiba au nini unataka Waislamu wakukimbilie. Wewe wenyewe huna haja. Huna haja na msikiti, huna haja na Waislamu. Ukifa unataka Waislamu wakukimbilie. Jamani, jambo hili tusilaumiane. Watu kama wewe ni mtu mzuri unaenda msikitini, huwezi pata matatizo. Ukipata matatizo, msiba, nini, Waislamu wako pamoja na wewe. Lakini kama wewe ushirikiane na wengine, wewe utabaki peke yako, silaumu watu.
Kwa hivyo tusilaumiane, na mimi naomba wale ambao kwamba na kabla hujalaumu, uliza huyu mtu ni Muislamu, unamjua ama humjui, mkapata kueleweshana na imamu apate, si kama kuasusia bure. Lakini mtu yuko hapa apita tu kimajivuno kimaringo, kumbe ni Muislamu hujui, alafu akifa, oh shekhe huyo ana ubaguzi. Kwa hivyo jambo hili tuliangalie tafadhali. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah kwa wanafunzi ambao kwamba wamekaa juu tutawaomba wasikae chini, tuangaliane ile wasichana wasimame kwanza. Wasichana na vijana wa kike tofauti na wasichana wa kike tofauti. Wasichana safeni kule nyuma, vijana sogeni mbele. Alafu tunaomba inshallah wageni wetu waliofika, tutaingia darasani hapo inshallah. Tutaingia